Kwa kazi uliyoifanya. Nakupongeza sana kwa kazi nzuri, ila bado hujamaliza kazi yangu. Kuna kazi nataka nikupe. Nahitaji nikupatie kazi nyingine tena ya muhimu.
Ni kazi gani hiyo?
Kazi yangu, kuna mtu nahitaji umuue.
Ya, niko tayari. Niko tayari. Niko tayari haswa.
Vizuri sana. Napenda watu kama hao. Pongezi kwako. Hongera sana Kipele. Tunaweza tukaongea.
Yaani yule mwanaume jamani, nyinyi ndio kunifanyia vile, na yule mwanamke ni nani yake? Yaani anaongopea mimi ananipenda jamani, yule mwanaume. Wanaume matajiri jamani, nitamuonyesha yule mwanaume. Hey, atanikoma kabisa. Yaani anaondoka kabisa na mwanamke mwingine, alafu yeye ananiambia mimi ananipenda kweli jamani. Ah, kweli. Yaani mimi najuta kabisa, wanaume matajiri nyinyi, tunateseka sisi.
Huu ni muda wa kutoa kafara ambayo ni kafara yenye uzito wa hali ya juu. Sisi matajiri hatuogopi kutoa kafara yoyote ile. Sasa hivi kafara ambayo inayotakiwa ni ya kutoa binadamu.
Inawezekanaje Mwana Kipele? Tena inawezekana vipi kufanya ghafla ghafla kama hivi unakuja unaniambia nitoe kafara ya binadamu? Wakati kikao cha mwisho tulichokaa tulikubaliana nitoe kafara ya ng'ombe na mkaniambia niandae ng'ombe watano. Ng'ombe nimeshaandaa watano. Eh? Unakuja ghafla unaniambia niandae kafara ya binadamu. Inawezekana vipi?
Inatakiwa usimame katika msimamo mmoja ili kuweza kufanikisha kile ambacho unataka kiweze kutokea. Tulishakubali kwamba tuwe matajiri, tuwe wamiliki. Sasa ni zamu yako ya kutoa kafara ya binadamu. Sio, unanielewa?
Okay. Sasa unaniambia nitoe sadaka ya binadamu eh? Lakini kitu ambacho mnanichonishangaza, mmekuja ghafla na hivi vitu mmevileta ghafla, wakati vitu vilitakiwa vikae kwenye kikao. Bwana Kipele, tuitane kwenye kikao na tunakaa kwenye vikao mara kwa mara. Kwa nini usije ukaitisha mkutano tukafika wanachama wote tukaambiwa kwamba sasa hivi utoaji wa kafara umebadilika?
Bwana Yuzo, hebu funga ngumi yako hivi tuangalie. Una bahati sana. Nakwambia una bahati sana. Ya. Mtu ambaye unayetakiwa kumtoa kafara ni mtu ambaye uliokuwa naye masaa 2 yaliyopita.
Inawezekanaje? Tena inawezekana vipi? Swala hilo hata wewe Bwana Kipele huwezi kukubaliana nalo. Mtu ambaye nilikuwa naye masaa 2 yaliyopita, swala ambalo haliwezekani Bwana Kipele.
Sasa nadhani nimekuelewa. Tukutane kwenye kikao. Sawa?
Mimi naenda dukani.
Basi sawa mama, haina shida. Ila mama, ngoja kidogo. Hatari. Mama, hivi umepata habari yoyote au vivumishi vyovyote kuhusu habari ya mwanao Kipele?
Hapana, sijasikia kitu.
Mama, siku hizi mwanao kashajipata siku hizi. Mwanao siku hizi anamiliki nyumba kali. Tena sio moja, anamiliki nyumba zaidi ya mbili. Tena kila nyumba ni nyumba kweli mama. Tena nyumba kali.
Mwanangu Kipele huyu?
Huyo huyo mwanao Kipele.
Niliyomtoa tumboni humu, nikambeba miezi 9.
Eh, ndo huyo huyo. Nafikiri kutakuwa na Kipele mwingine.
Mtoto huyo na balaa huyo. Mwanzo alikuwa tunagombana na wizi. Hivi sasa hivi itakuwa huyu kashakuwa jambazi.
Jambazi tena mama.
Itakuwaje, anazipata wapi mali hizi? Ghafla ghafla. Mara kaiba kuku, mara apate gari. Mara kaiba bata, mara ajenge nyumba. Inakuwa kweli hivyo kwa mtu?
Hizi mimi ila ndugu yangu mama, siku ile kusema ukweli, mimi siku hizi ndugu yangu Kipele mimi simuelewi kabisa. Umeshaona? Yaani mara kwenye suti, akatoka kwenye suti, anaingia kwenye magari, akatoka kwenye magari, kaingia kwenye bata, akatoka kwenye bata, mara hivi. Yaani kila siku ni changamoto, kila siku ni changamoto, ni changamoto tu. Ah! Yaani kiukweli mama.
Haya, tumuombe Mungu.
Haya, ndio hivyo lakini mama. Yaani hapa yani wewe inaniuma kweli ya.
Haya.
Huyu Kipele huyu siku hizi huyu. Mbona anafika mbali? Mbona simuelewi elewi mimi mambo yake haya, mbona sielewi elewi? Kipele siku hizi ana nini eh? Utajiri ghafla ghafla, yani bini vu gavu, yani vuvu. Ah! Utajiri huu wa design gani aliopata huu? Au tayari Pididi naye ashaanza kufanya mambo yake? Sio Pididi tayari. Hey. Haya mambo siku hizi maana hata haeleweki. Kila ukiingia mitandaoni unaambiwa Pididi, unaambiwa Pididi. Sio na ndugu yangu tayari kashajiunga.
Yaani wewe.
Mke wa tajiri, eh? Mke wa boss.
Vipi lakini unaonaje kazi?
Ah, mimi niko poa, namshukuru Mungu. Naenda sawa. Yeah. Na wewe?
Mi fresh tu.
Mambo yako ya ndoa nini?
Huo uchimbi oh. Yaani mpaka unafikia stage ya kuniuliza masuala ya ndoa yangu.
Ah, no, unajua siku hizi najua kuna changamoto nyingi sana. Ndio maana nimeuliza, sikuwa na maana mbaya. Shoga yangu.
Ehe. Niambie.
Yaani unajua kuna kitu nimejifunza sana kwenye maisha. Unajua mwanzoni mume wako alikuwa, yani kwa ukimwangalia kwa jicho lingine unaweza kuona ni mtu ambaye anafanya makosa, anafanya vitu ambavyo sivyo, lakini nimekuja kugundua ni mtu ambaye alikuwa anafanya kwa malengo. Unajua kwenye maisha haijalishi unafanya nini, haijalishi unafanya kazi gani, as long as unafanya kwa mipango, kwa nia, kwa madhumuni, utafika mbali. Ameni-inspire sana mume wako kwa sababu unajua mwanzoni Kipele wa sasa hivi ambaye ndo tajiri, eh? Zamani tulikuwa tunamuita Kipanga. Alikuwa akipita na mtu amepita naye mazima, yani yeye haangaliagi mara mbili mbili. Akipitana na yote njiani. Mimi hadi mimi ashapita na simu yangu. Kumbe alikuwa anafanya kwa malengo. So ndio maana hata nilipokuja kumwomba kazi pale alipokea kwa upendo, kwa ushirikiano, kwa sababu hatukuishi vibaya. Tumeishi vizuri kwa kila namna hivyo. So una bahati kubwa sana kuolewa naye.
Yaani hadi sasa hivi bado anapambana na pia anawekeza, kwa sababu hata ana pesa anayo, lakini bado anawekeza kidogo kidogo.
Sawa sawa. Okay.
Yaani akila akiweka. Yaani ni tofauti na wanaume wengine, yaani ni tofauti, yupo tofauti na wanaume wengine.
Sawa sawa.
Hilo jambo la kushukuru kabisa. Alafu chengine shoga yangu, tushakuajiri dukani kwangu pale.
Ndio.
Sasa hivi ndio muda wa kupambana. Sijui unanielewa?
Sahihi.
Yaani ni muda wa kupambana, ubadilishe mandhari ya pale kwako.
Sahihi.
Na pia hata kama ukawa na mwanaume hajiwezi, afanyeje, lakini muhimu umshikilie, maana mjali, maana hujui kesho yake atakuwa vipi. Maana hata mimi mwenyewe mume wangu sikutegemeaga, hata kama nilikuwa sijamjua, lakini najua tu ametoka kutoka chini amekuja mpaka juu. Sasa hivi tuna enjoy maisha.
Sawa sawa. Lakini shoga yangu na wewe ujiongeze. Usije ukamwachia mwanaume yeye ajiongeze kwa maisha yake tu mwenyewe, afu wewe mwenyewe ukashindwa kujiinvest.
Hizo ndo tabu zenu za wanawake. Mimi mume wangu namuamini na pia ananipenda. Kuna shida gani?
Oh. Aisee, unanichekesha sana.
Usije tu mkawa mnanionea wivu jamani.
No, hapana, sio wivu. Unajua usije ukanielewa vibaya mimi kukupa hiyo story. Na wewe unavyoishi Pia zingatia, usitegemee sana mumeo, na wewe uzingatie maokoto yako, ujue namna gani ya kusave, kwa sababu you never know tomorrow, eh? Tuishi tu wala tujui kesho. So huo ni ushauri wangu, nataka nikuachie shoga yangu, mimi na wewe nyumbani, eh?
Amina.
Sasa mbona leo sijakuona na kigari shoga yangu?
Hamna bwana, siku moja moja na nanyosha miguu kwa sababu sio kila siku mpaka mume wangu mwenyewe anahisi vibaya. Bye bwana.
Unapita mwezi sasa. Sijajua mdogo wangu, sikujua yuko wapi mpaka dakika hii. Nilimfuata binti yako Shon ili mradi apate kuniambia binti yake na mama yangu mzazi, mimi kwangu ni mdogo wangu, yuko wapi?
Nani kawaambieni kama anajua habari hizo?
Mama, hakuna mtu asiyetambua hapa kijijini kama mwanao ana uwezo wa kutambua nguvu za giza. Kijiji kizima kinatambua juu ya nguvu zake ambazo alizokuwa nazo. Mama, tumekuja hapa kwa sababu ya kujua mdogo wangu sikujua amekwenda wapi mpaka dakika hii.
Hizo habari kweli anazifanya, ila kama nilivyokuambieni hayupo, amesafiri na muda si mrefu atarudi. Ila msikose kutembelea kwa siku tatu hizi hapa. Uwaga yeye hapo alipo kesha jua huko aliko, kama nyumbani kuna ugeni kama hapo. Ila siku yote atarudi kwa muda wa siku tatu hizi hapa. Ila tu msisahau kuchukua hela shilingi 15,000.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kwa nguvu zangu zote, kwa hali na mali, ili mradi mdogo wangu sikujua nimpate. Nitauza mkaa wangu kwa bei rahisi ama kwa bei ya juu, ili mradi nipate hiyo pesa shilingi 15,000, nipate kumtambua mdogo wangu sikujua yuko wapi.
Dada subiri kwanza. Naomba usubiri. Sihitaji hata salamu na wewe. Hivi ninavyokuona kila siku na mume wangu. Wewe mume wangu una swala gani na yeye na mume wangu? Una shida naye gani? Naona unajileta kila siku kwa mume wangu tu. Unamfuatilia fuatilia. Wewe una matatizo gani na mume wangu? Au unamtaka wewe dada?
Sikiliza nikwambie we binti. Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Nisitukane mamba kabla ya kuvuka mto. Kwa hiyo nikikwambia swala la mume wangu unalifikiriaje?
Sikiliza nikwambie. Tena naomba unisikilize kwa makini na utege masikio yako unisikilize. Mimi ndio niliowafanya nyinyi kuwa hali hiyo.
Safi kabisa. Kwa hiyo na wewe unataka kuingia mke wa pili, si ndio? Alafu chengine dada usichokijua. Usinikute navaa tu mavazi hayo ya ofisini ukajua labda timbwili siliwezi. Naweza kukuanzishia timbwili na watu wakajaa mtaa mzima huu. Sijui unanielewa? Sasa nakwambia, nakupa onyo. Nikija nikikukuta tena unamfuatilia mume wangu, nitachokifanya nitakuonyesha jeuri ya pesa ipo vipi. Narudia tena. Ukija ukimfuatilia tena mume wangu, utaijua jeuri ya pesa. Alafu niangalie hivi, mimi ni mtu mbaya sana. Naweza kufanya jambo
Baya ukaja ukakosa kujua kabisa mimi ni nani.
Naona leo hata salamu hutaki. Ila nimekuja tu kwa jambo moja.
Jambo gani?
Mwambie huyo Shoni mjukuu wako akaieleze familia yangu ni wapi mdogo wangu alipo. Kama sipofanya hivyo, nitamfanya kitu kibaya na mtakuja kumsahau mjukuu wenu.
Wewe Kipele, narudia tena, Kipele wewe, leo unaweza ukathubutu eti kumwambia kwamba mjukuu wangu utamfanya kitu kibaya? Wewe jiangalie kwanza, kumbuka hapa upo wapi? Hapa upo nyumbani kwangu, mbele ya macho yangu. Unataka kunitisha? Mimi ndo Liku wa Liku. Kwa hivyo ninavyokuona tu leo hivyo ulivyo, kama sio nyumba ya pili, nyumba ya tatu au nyumba ya nne, tayari wanalia huko. Wewe nani asiyekujua kama wewe mwizi? Tena mwizi stahili kabisa, mwizi unayejulikana. Nataka nikuhakikishie kwa hilo unalotaka kuniambia, nitakuviliga viliga na hicho kimwili chako nitakukanda kanda. Wewe, mimi ndo Liku wa Liku. Huwezi kunitisha mtoto mdogo kama wewe. Uangalie vile.
Haya, haina shida, mimi naondoka mzee.
Nenda.
Salamu ndio hiyo.